Kwa majina naitwa Amri Jafeti Paulo. Leo ningependa kuwafundisha hadithi ya Mungu kwa njia ya duara tatu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Aliumba ikiwa kamili kabisa. Akaumba wanyama, akaumba samaki wa baharini, pia akaumba ndege wa angani na viumbe vyote wanaotambaa. Mungu akasema, tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili aweze kuvitawala viumbe vyote vinavyotambaa vya baharini pia vya angani. Lakini Mungu akamuumba mwanadamu, ambaye mwanadamu jukumu lake ni kuitunza bustani ya Eden. Lakini Mungu alimpa sharti moja yule mwanadamu kwamba asile tunda lile lenye mti wa ujuzi na mema. Lakini mwanadamu yule alifanya dhambi kwa kulila lile tunda. Alipo lile tunda aliingia katika hali ya uharibifu. Aliingia katika hali ya uharibifu. Hiyo hali ya uharibifu ni dhambi ambayo inawatesa watu wengi. Dhambi hiyo inasababisha watu tukose amani. Watu tunatafuta amani lakini hatuipati. Tunajaribu kutafuta amani kwa kufanya mambo mbalimbali ambayo yanazidi kutuweka mbali na Mungu. Wengine tunatafuta hii amani labda kwa kuiba. Labda tunaweza kuiba kwamba tukijua kwamba tukiiba labda tutapata mali nyingi, tutapata fedha nyingi ambazo zitatuwezesha sisi kujikimu kimaisha. Labda mwingine pia anatafuta amani kwa kunywa pombe. Labda mwanadamu huyu akinywa pombe, labda atajua kwamba nikinywa pombe, ile pombe itanifanya mimi niweze kusahau shida zote. Lakini pombe kishaisha, anarudi katika ile hali ya kawaida. Labda mwingine pia anatafuta amani labda kwa kufanya uzinzi. Labda yeye anafikiri kwamba wakati wa kufanya uzinzi, labda ninaweza nikafanya hicho kitendo nikasahau shida za dunia. Lakini huyu mwanadamu ndipo anakuwa mbali na uwepo wa Mungu. Mungu akasema, kwa kuwa wanangu wanateseka kutokana na shida mbalimbali, kutokana na ile dhambi walioifanya, akaamua amtoe mwanae pekee. Huyu mwanae pekee alikuwa mkamilifu, alikuwa hajatenda dhambi hata siku moja. Lakini sisi tulimsulubisha msalabani kwa kumuita ni muovu, kwa kumuita ni mhalifu. Lakini Yesu Kristo alisulubiwa msalabani na akafa. Baada ya siku tatu kupita, alifufuka. Baada ya hapo, Mungu aliandaa mpango. Aliandaa njia ya mwanadamu ya kupitia. Njia hiyo ni kuamini na kugeuka. Ukishaamini na kugeuka, utakuwa.
Utakuwa kwenda kwenye kusudio la Mungu, ambapo hapa sasa utaenda kwenye kusudio la Mungu ambalo lilikuwa toka zamani. Hapa ukishakuwa, ukishamwamini na kukua, utaenda kwenye kusudi la Mungu. Ukishaenda kwenye kusudi la Mungu, kusudi kwamba ni kwenda katika hali ya uharibifu. Unaenda katika uharibifu na kuwafundisha hawa watu, na wao pia watakuwa na kugeuka na kwenda pia kwenye hali ya uharibifu. Wanadamu wengi tupo wa aina mbili. Tupo wa aina moja ni wale ambao tupo kwenye kusudio la Mungu, na pia wanadamu wengine tupo katika hali ya uharibifu. Je, ningependa kumwambia mwenzangu, wewe uko hapa au uko hapa? Asante kwa kunisikiliza. Karibuni tena.